Serikali naiomba itusaidie ili wananchi wapate huduma ya karibu. Wananchi wanatembea kilomita karibia 10 kupata huduma ya afya. Sasa hivi tunapata kutoka hapa mpaka Mwakibuka, na Mwakibuka ni kilomita karibia 15. Na ukitoka hapa tena unaenda Banemi, na Banemi nako ni kilomita karibia 16. Hii huduma ni mbalimbali. Akina mama wanahangaika, wajawazito na matope haya. Tunaiomba serikali sasa waharakishe kutuletea huduma hapa. Wananchi wamejitolea mno. Tulipopata taarifa tu kwamba hospitali tunajengewa hapa, tunajengewa hapa, wananchi walifurahia na wakatoa nguvu kazi zao vizuri.
Kutoka hapo ni umbali, wajawazito wanatembea hata na kuumia. Natakiwa ifike haraka sana hapa.
Kwa mfano kama wajawazito wakija, yani hawapati huduma yoyote ile. Tunaomba serikali iweze kutuwezesha ili kusudi mganga aweze kupatikana, wajawazito waweze kuhudumiwa.
Mwaka jana mfumo ulivyofika mwezi wa 6 ulisimama kulipa zaidi ya miezi miwili. Baada ya kuwa umerudi tukaendelea na ujenzi. Sasa hivi tena tumekumbana na mfumo ni zaidi ya mwezi haulipi. Kwa hiyo kuna miezi kama mitatu hapo imepotea, kazi hamna.
Miradi yote ya TASAF ambayo tumeitembelea leo halmashauri ya mji pamoja na kamati ya usalama ya wilaya kuipitia Jumatatu ijayo, ni lazima ikabidhiwe sio zaidi ya tarehe 15 Disemba. Ikabidhiwe kabla au ifikapo Disemba 15. Ofisi ya TAKUKURU wilaya, nataka mpitie miradi yote ya TASAF halmashauri ya mji, tuangalie kama taratibu za manunuzi na taratibu zote zilizopaswa kuzingatiwa zilizingatiwa, kwamba hakuna kasoro, kwa sababu baadhi ya maeneo tumepita, nadhani kwenye mradi wa mwisho kabla ya huu tumekuta Mheshimiwa Rais ametoa fedha kwa ajili ya ujenzi wa majengo, lakini milango imeondolewa, ipo tu kwenye chumba ambacho kiko wazi, na hakuna mtu ambaye anajisikia vibaya, hakuna mtu anaguswa, kwa sababu fedha ambazo zinatumika kuletwa kwa ajili ya kujenga miradi hii ni za wananchi. Mheshimiwa Rais anapambana duniani kote kuhakikisha tunapata fedha, majengo yajengwe, nyumba zijengwe, lakini bahati mbaya baadhi yetu tunachukulia kama ni mzaha fulani, hatutoi uzito ambao unastahili au uzito ambao Mheshimiwa Rais anautoa.